Sehemu hii imepata mvua mzuri na mimea imenawiri, haswa maharagwe. Lakini je, mkulima atasimamiaje mavuno mazuri?
Maharagwe ni zao la kimaarifa na muhimu kuendana na hali ya hewa. Boaz Waswa ni mtaalamu wa maharagwe kutoka CIAT na yuko hapa kuangalia maharagwe na kumpa Rosemary ushauri wa njia bora ya kuvuna na kuhifadhi.
Nia yako haswa ya kupanda maharagwe ni gani?
Kwa sababu ya familia kama chakula, na pia wakati tunapanda maharagwe tunaongezea ile rutuba katika mchanga, na pia ya tatu ningependa iwe kama income,
Ndio. Rutuba kwenye mchanga.
Kilimo biashara.
kilimo biashara.
Maharagwe yako ulipanda lini?
Kwa saizi yako na siku 40. Huku tunapanda wakati mvua haijanyesha, kwa hivyo tunapanda mbele ya mvua kunyesha.
Nimeweza kutembea kwenye shamba lako na nikaweza kuona maharagwe tofauti. Nimeweza kuona maharagwe yale tunaita yellow bean, nimeweza kuona maharagwe mengine ambayo yanaitwa mitemania, na umetueleza kuna maharagwe mengine ambayo yanaitwa mama safi ambayo pia mnayakuza hapa. Si tueleze kidogo hayo maharagwe mama safi?
Kama vile tu jina Mama Safi, ni maharagwe ambayo aina yake hataki kuchanganywa na maharagwe mengine, pengine upande ikiwa peke yake.
Aha.
Maharagwe yenye maringo kweli.
Maringo.
Haya basi.
Ndio.
Kwa hivyo hapa kuna aina tofauti tofauti za maharagwe.
Ndio. Maharagwe yenyewe kwa sababu ni maharagwe tofauti yamekuwa kwa muda tofauti tofauti. Kuna yale maharagwe ambayo yanakuwa kwa haraka kama haya maharagwe ambayo tunasema yellow bean, na kuna yale maharagwe mengine ambayo tumeyaona bado yako mabichi, sio? Sasa hiyo inakuonyesha kuwa maharagwe yenyewe yanakuwa kwa muda tofauti, na hiyo pia ni mbinu ambayo inaweza kusaidia kustahimili mambo ya ukame. So tunahimiza kuwa wakulima, wakati mnaanza kuvuna maharagwe, hakikisha kuwa maharagwe yako kwanza yamekauka vema kwenye shamba kabla ya kuyang'oa na kwenda nayo nyumbani.
Tumia utabiri wa hali ya hewa wa kata lako kutoka kwa iShamba kuhakikisha unavuna siku kavu. Piga simu ukitumia namba hii 0711082606.
Ndio.
Bwana Boaz, tuzungumzie kuhusu usimamizi mzuri wa zao la maharagwe kabla ya mavuno na yale makosa ambayo wakulima bila shaka wanafanya wakati huu wa kuvuna.
Ndio. Ndio, kuvuna ni kuhakikisha kuwa umeyakausha vya kutosha. Usipoyakausha vyema, ukiyaweka kwenye gunia yataanza kutoa unyevu na yataanza kuozeana, na hivyo maharagwe yako yataharibika. Na wakati unakausha, endelea kuchanganya ili yale yako chini yakauke, yale yako juu yarudi chini, na maharagwe yako yote yatakauka kwa njia ambayo ni sahihi. Kama umepanda maharagwe aina tofauti tofauti, yavune tofauti na tofauti, kwa sababu ukiyachanganya kutoka kwenye shamba yatakuwa vigumu kufanya nini? Kuyatofautisha kule kwenye gala. Sasa hakikisha kuwa sehemu ambayo ilikuwa na maharagwe ya yellow imevunwa tofauti na ikawekwa kando.
Ndio.
Kwa nini mkulima asichanganye?
Hiyo itakupunguzia mzigo wa kuja kukagua ama kuchagua mbegu moja toka kwa nyingine. So tunahimiza kuwa wakulima waweze kuweka hizo varieties kando kando ili uweze kupata bei nzuri wakati unapeleka kwenye soko. Ndio.
Rosemary, unakaushia maharagwe yako wapi?
Wakati maharagwe yamekauka, nachukua chandarua nawekelea maharagwe yangu pale juu, yanakauka pole pole.
Ni vizuri hivyo?
Ndio. Kwanza Rosemary ameweza kujua umuhimu wa kutumia chandarua wakati anafanya kukausha maharagwe yake. Kwanza utaweza kuyakausha kwa njia ambayo ni safi, maharagwe yatachanganyika na nini? Na mchanga.
Baada ya kubangua na kupeta, hakikisha una chandarua kubwa la kutosha ili kuepuka mbegu zisianguke kwenye udongo. Mbegu zikianguka kwenye udongo, bakteria au wadudu wanaweza kutoka kwenye udongo na kuingia kwenye mbegu na kusababisha sumu kali ya aflatoxin.
Je, naweza tumia gunia zile za kawaida ama gunia zile mufti ni zile ambazo zimekuja na wataalamu?
Aha. Maharagwe wakati umeyafanya threshing na yako tayari, hakikisha kuwa yamekauka vizuri, jambo la kwanza.
Kukagua kiwango cha unyevu, chukua kiganja cha maharagwe, kiweke katika chupa. Ongeza vijiko vitatu vya chumvi. Funga na tingisha vema. Kama chumvi ikiganda ubavuni, basi bado maharagwe hayajakauka vema. Kausha tena maharagwe Narudia tena hili zoezi.
Na yakishakauka hivyo, ukiyaweka kwenye lile gunia ambalo tunaita pick bags ama zile ambazo ziko na karatasi ndani yake, utaweza kuweka dawa yoyote ile tunasema preservative, na mbegu yako itakuwa sawa, utatumia bila kutumia dawa yoyote.
Kutumia magunia maalum ya Matic kuna ruhusu kuhifadhi maharagwe yako bila kutumia kemikali, kwani hayaingizi hewa, hivyo wadudu hawawezi kuishi.